Mwenyekiti mpya wa Tume ya Uwiano na Utangamano nchini NCIC, Dr. Kepha Nyawea amewataka Wakenya na wanasiasa kusaza siasa za chuki na matamshi ya chuki kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Mwenyekiti huyo akihakiki kuwa tume hiyo itahakikisha inawatumikia Wakenya ipasavyo, huku Jaji Mkuu Martha Koome akiwataka kuwahudumia Wakenya ipasavyo. Walizungumza haya katika hafla ya kuapishwa kwa mwenyekiti na makamishna wapya wa tume hiyo. Mary Kyalo na taarifa ile kwa kina.
Katika hafla ya kuapishwa kwa makamishna wa Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano NCIC na iliyompa fursa Bishop Dr. Kepha Nyawea ambaye sasa ndiye mwenyekiti wa tume hii kuhakikishia Wakenya kuwa kamati yake itafanya juu chini kuhakikisha kuwa kuna uwiano mwema baina ya Wakenya katika kaunti zote 47.
Fellow Kenyans, we assume this responsibility with utmost humility, gratitude, and a deep sense of duty before God and to the people of Kenya. The work before us, therefore, is not ordinary. It is sacred. It's about healing Kenya. The journey will not be easy. There will be those who doubt those that have been appointed, those who resist, and those who would rather divide than unite. But we shall not waver.
Aidha, mwenyekiti huyu aliwataka Wakenya na viongozi wa kisiasa kusaza siasa za chuki na zenye matamshi ya kupotosha, haswa wakati huu ambao taifa linaelekea katika uchaguzi mkuu, akisema kuwa uhuru wa kujieleza haupaswi kuleta migawanyiko baina ya Wakenya.
As we approach the 2027 general elections, I call upon political leaders of all formations and all citizens to exercise restraint, uphold the rule of law, and reject utterances that divide. Freedom of expression must never become a weapon against our unity. Let us remember that we have a beautiful country, ladies and gentlemen, and this country is called Kenya, and we must guard it with our all. Recent events are a reminder that national cohesion cannot wait for an election year.
Our diversity should never become a source of exclusion or a source of division.
Kwa upande wake, Jaji Mkuu Martha Koome ameitaka tume hii kuwatumikia Wakenya ipasavyo kabla ya kushinikiza kuongezwa nguvu nyingine za kikatiba, huku akisema kuwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 haupaswi kuwa tishio, kwani taifa la Kenya lina katiba ambayo inafanya kazi vyema.
What I want to tell you as NCIC, take the plate that you have been given and first of all empty it. May you implement that act to the end before we hear that you need more powers. More powers to do what when you have not exhausted what you already have? And as we draw closer to the 2027 general elections, we are all becoming tense, and I'm wondering why, when we have such a profound constitution, when we have NCIC in place.
Mary Kyalo, Undugu TV.